Moja tukikumbushana, tutakuwa na utangulizi tu mfupi kwa ajili ya ufunguzi wa leo. Najua neno litatangulia. Tumekuwa na matangazo kukumbushana kempu ya watoto wamefunga shule sasa, tutakuwa nao hapa kanisani kwa ajili waweze tuwe na program maalum kwa ajili yao, na jioni sasa kutakuwa na nao watakuwa na ibada tena yao ya ufunguzi na maelekezo mengine yatakayofuata, lakini hii tunafanya ambayo ni general na wazazi tukiwepo. Najua wazazi hatutakuwepo ile jioni, lakini wakati wa ufunguzi utakuwepo mwingine jioni, watoto watakapopata maelekezo na kupokelewa na kupata ratiba zao. Kwa hiyo nikaona ni vyema leo tukumbushane tu, haya ni mambo ya tunayoyafahamu, tutakumbushana, tutafundishana. Nikaweka somo malezi ya watoto katika ulimwengu wa utandawazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliposoma kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6, tunaona kabisa kwamba kazi pale inapewa familia ya kumlea mtoto na kumfundisha. Familia ndiyo institution ya kwanza. Mtoto akizaliwa anazaliwa kwenye familia, ndio institution ambayo inaanza kumwandaa mtoto katika malezi, maelekezi. Ndio hivyo, ndio tuliposoma hapo. Lakini katika dunia ya sasa si familia tena, kuna kitu kinaitwa utandawazi, mitandao ya kijamii nayo imechukua nafasi. Kwa hiyo tutajikumbusha kidogo, tuone mahali pale juu ya malezi katika ulimwengu huu wa utandawazi.
Tupo, tuna hiyo kazi kubwa, ndio sababu tuna deni la kusupport camp.
Mafundisho mbalimbali. Tunatakiwa tufike huko, maana wengine tu wanasoma shule za hivyo ndio wanaokwenda tu kuangalia mipira wapi. Kanisa lazima tu tufike huko kutumia teknolojia kwa ajili ya kuwafundishia. Si mwenyekiti wa iko hiyo mwenyekiti. Ingefaa camp inakuwa hapo madarasa manne, kila darasa lina skrini zake, tunaweka program mle ili waweze kujifunza, maana ndiyo njia ambayo wanajifunza kwa urahisi na haisumbui. Lakini mstari wa 105.